Je, wamjua adui wa njiani? Je, wamjua adui wa kiroho? Na je, wamjua adui wa maisha yako?
Kichwa cha somo kinaitwa adui wa njiani. Bwana asifiwe. Adui wa njiani. Lakini unapojifunza somo hili ukawe ukijua kwamba katika maisha yako ujue kwamba kesho yako ilishaamriwa na Mungu, lazima itimie. Bwana asifiwe. Kila mtu ana kesho yake. Kwa hiyo tunajifunza kila siku, tunamuomba Mungu kila siku ili kila mtu awe na hatima njema. Neno la kusimamia katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Naomba ufungue utusomee. Bwana asifiwe. Naomba kila mmoja asikilize neno hili, utajifunza kitu kizuri sana. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Karibu Malango tusomee kwa sauti. Mungu awabariki.
Tasoma Marko 5 mstari wa kwanza hadi 20, anasema walipofika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna yeyote aliyeweza kumfungua tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuvunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu alimwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asipelekwe nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi la nguruwe wakilishwa. Pepo wote wakamsihi wakasema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katikati ya nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni.
Amina. Amina. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Ukiwa nyumbani utasoma hiyo peke yako Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Naomba tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu mwenye upendo, asante Baba yetu. Asante kwa kuwa unatujali, asante kwa kuwa unatulisha. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo Mfalme. Niko mbele zako kama mama, kama binadamu, lakini nanyenyekea ili Roho wako akae ndani yangu katika kulinena neno lako, nilinene vile Bwana ulivyolipanga wewe mwenyewe. Roho Mtakatifu, ninakuomba uniongoze katika kulinena neno la Mungu. Mfalme wa amani, unisaidie katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mmoja atakayesikia neno hili, tukajifunze, tupate kukuelewa wewe zaidi na malengo yako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana asifiwe. Tumelisoma neno hilo. Neno hilo ni la mtu mmoja ambaye alikuwa anaishi katika mji mmoja unaitwa Dekapoli. Yeye alizaliwa vizuri, lakini baadaye alikuja akabadilika, akawa kichaa. Bwana asifiwe. Na ule ukichaa, yeye alikuwa haishi nyumbani. Siku zote akiamka yeye anakwenda makaburini. Kule makaburini alikuwa anajichora, unaambiwa alikuwa anachukua mawe, anajikata, yani anajikwangua mpaka amejiharibu mwili mzima kwa kujichora chora kwa alama, kwa sababu akili zake hazikuwa sawa. Bwana asifiwe. Lakini mtu huyu hakuzaliwa hivyo. Huyu mtu amekutana na katika maisha, katika kukua, akakutana na changamoto namna hiyo. Bwana asifiwe. Kati ya kazi ya kwanza ya Yesu ambayo mimi niliipenda nikabarikiwa ni kitu alichomtendea mtu huyu, yaani kichaa. Alipomwombea tu yale mapepo yakatoka yakaingia nguruwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kichaa ni mapepo kamili. Bwana asifiwe. Ukikutana na ndugu yako yuko namna hiyo, usimkimbie. Amekutana na msongo wa mawazo, anahitaji msaada wa kiroho.
Bwana asifiwe. Maana kama unaweza ukazuia, msimpeleke, mwambie hapana, msimpeleke kwa mganga. Wewe endelea kuomba kibali kwa Mungu, akupe kibali cha kumwombea mtu huyo akae sawa, kwa sababu huyu ndio mtu wa kwanza ambaye Yesu alifanya akakaa sawa, na ni kati ya watu ambao kwenye ule mji wa Dekapoli alikuwa ni mhubiri wa kwanza na ambaye alikuwa tajiri kuliko mtu yoyote. Angalia ambapo shetani alimpotezea maisha yake. Bwana asifiwe. Angalia ambapo wachawi walimpotezea akili ili awe kichaa. Na kukichaa mtu haombi, unaelewa hicho kitu? Kuna mtu mwingine anazaliwa vizuri lakini ni hali ambayo inakuja. Bwana asifiwe. Nimependa tujifunze neno hilo kwamba mtu anaweza kubadilika vile alivyokuwa mwanzo akaja kuwa tofauti kutokana na hali za dunia, lakini usiogope. Bwana asifiwe. Adui ni nani? Adui ni nani? Adui ni mpinzani wako ambaye ndiye kikwazo cha mafanikio yako, ndiye kikwazo cha wewe kufika mbinguni, ndiye kikwazo cha wewe kuto kupata kazi, ndiye kikwazo cha wewe kuto kushindwa kupiga hatua ya kimaisha, hasa kiuchumi. Bwana asifiwe. Kikwazo anaweza kukupa hata magonjwa. Huyo ni adui. Huyo ni adui wa njiani. Tunasema njiani kwa sababu gani? Sisi ni wasafiri tunaelekea mbinguni, sawa eh? Bwana asifiwe. Mtu aliyemwamini Kristo ni msafiri anaelekea mbinguni. Unafikaje? Kila ukitaka kufika kuna kikwazo. Kwa hiyo tunamuita huyo ni adui wa njiani. Huyo adui wa njiani, cha kwanza ni mkali. Hataki wewe upite. Hiyo ya pili. Ya tatu, wengine wanapita lakini sio wewe. Ya nne, adui hawa wa njiani wako kila mahali. Utakutana nao shambani ukiwa unalima, utakutana nao ofisini kwenye kazi, utakutana nao kwenye biashara zako. Hata kama wewe ni fundi cherehani, hawakosekani. Kila mahali kuna roho. Bwana asifiwe. Nilipokuwa najifunza somo hili, nikaja kugundua kwenye kila kitu kigumu cha mwanadamu lazima kuna roho iko nyuma inasababisha jambo hilo litokee. Amini nakwambia. Bwana asifiwe. Yaani hakuna kitu kinachotokea hivi hivi, yaani havitokei hivi hivi. Kunakuwa kuna nguvu inasababisha wewe kushindwa. Kuna nguvu inasababisha wewe kutokupata mtaji. Huyo ni adui. Jifunze kukabiliana na adui huyo. Bwana asifiwe. Tutazidi kujifunza, utaelewa huyo adui ni wa namna gani. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Mungu ni roho, hivyo hawezi kutenda kazi duniani mpaka apate mwili. Hivyo ni lazima atumie wanadamu kama wachungaji, manabii, wainjilisti, mitume, walimu na watendakazi wote kwenye makanisa. Bwana asifiwe. Mungu alijua kuna adui, akaandaa watu wake, sababu Yesu hawezi kushuka hapa aanze kuhudumia watu wagonjwa. Yesu anaweza kunitumia mimi kumponya mgonjwa. Sio mimi niliyeponya, lakini nguvu ya Mungu imenipata kumponya mgonjwa. Bwana asifiwe. Yesu anaweza akamtumia Flora kumponya mgonjwa. Yesu anaweza akamtumia hata dada Emma hapa kumponya mgonjwa. Bwana asifiwe. Mtu yoyote aliyekubali hii imani ana uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji anaweza kuwa badala ya Mungu, nabii, wainjilisti, mitume, walimu wote wa neno la Mungu wanasimama badala ya Mungu, kwa sababu ile ni roho wa Mungu anakuwa ndani yao na wameikubali kuipokea roho. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Bwana asifiwe. Lakini nimemwongelea Mungu, si ndio? Shetani naye ana mawakala wake ambao ni wachawi au ni mawakala wa shetani, wasoma nyota au ni mawakala wa shetani, waganga wa kienyeji au ni mawakala wa shetani, wapiga ramli ili kufanya kazi zake za uharibifu, za kufunika watu, kuwaharibia watu baraka za Mungu. Shetani ana mawakala. Kama alivyo Mungu ana mawakala wake, lakini shetani ana mawakala wake. Hawa mawakala wa shetani wapo kila mahali na tunaishi nao. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mnaweza mkaa mnaabudu pamoja, lakini kumbe ni wakala wa shetani. Mungu atusaidie sana, kwa sababu huwezi kumjua mchawi. Wewe utamjua mganga wa kienyeji, utamjua msoma ramli, lakini kumbe wapo au ni mawakala wa shetani. Hawa mawakala hawa ndio wanasababisha watumishi wa Mungu na watu wengine wote kupata changamoto za kutokufikia hatima zao. Kwa hiyo tunasema adui wa njiani, adui wa njiani hawezi kumpata mtu kama hajatumwa na hawa mawakala wa shetani. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ni kazi sana kutoboa. Yaani kufanikiwa kimaisha sio rahisi ambavyo sisi tunaona, ni kazi kubwa sana. Adui ya njiani ni hawa wafuatao. Namba moja, inaweza kuwa tabia ya mtu. Tabia ni nini? Tabia Matendo ya kawaida kabisa ambayo mtu anakuwa nayo anayatenda. Matendo haya yanaweza kuua kipawa cha Mungu. Bwana asifiwe. Mtu akiwa na tabia njema, basi huyo kipawa chake kinakwenda, lakini mtu akiwa tofauti, kile kipawa cha Mungu kinaweza kapotea kabisa. Mtu huyu hawezi kufikia malengo ya Mungu. Kuna watu unaweza kuwa umezaliwa mpaka mimi, unaweza kuwa unaishi nyumbani na ndugu zako ukasema, jamani, mbona kakaangu zamani hakuwa hivi, si ndio eh? Mbona au upo unapotembea, mbona huyu kaka kabadilika, au mbona huyu mshikaji, mbona zamani hakuwa hivi, huyu dada mbona hakuwa hivi? Yaani huyu amekutana na kitu njiani kimemuingia, amebadilika, amekuwa shoga. Hakuna mtu ambaye amemzaa mtoto wake shoga. Yaani ukisikia hivyo mpaka unasikia wewe inauma, si ndio eh? Ni duniani kuna mambo yanaweza kumkuta mtu ukashangaa amekuwa yeye ni mwanaume ametamani kuwa mwanamke. Hizo ni tabia zimembadilisha. Hicho ni kikwazo kabisa cha mtu kuto kuingia mbinguni, lakini pia ni kikwazo kwenye jamii, si ndio? Na unampa mama yako uchungu.